Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na darsa ya tafsiri Suratun Nisa aya ya 27. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na kutuambia kwamba wallahu yuridu an yatuba alaykum, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka mtubie, mrudi kwake. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wanataka wale ambao wanafuata matamanio yao na shahwa zao, antamilu, mpondoke, mailan adhima, kupondoka kulikokuwa kukubwa. Al-Imam Suyuti anatueleza na kutuambia kwamba wallahu yuridu an yatuba alaykum karrarahu liyubna alayhi, imekaririwa aya hii kwa kujengewa kwa ile aya ya nyuma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anatutaka turudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na tutubie. Na al-Imam Sawi chini anatuambia ay yuhibbu dhalika wa yarda, ay anapenda hivyo na anaridhia kwamba turudi tutubie kwa yale ambayo makosa tumeyafanya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwake. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyopenda, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wote ambao wenye kurudi na kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kutubia na kurudi na kujisafisha. Na al-Imam anaendelea anasema, falmana, al-Imam Sawi anasema Allahu yuhibbu taubata al-abdi fayatubu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda tauba ya mja, fayatubu alayhi, basi apate kumsamehe kwa makosa yake. Na tunaambiwa kwamba inna qabula taubati qat'i, kwamba kukubaliwa kwa tauba ni jambo ambalo la qat'i, la moja kwa moja, maadamu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia na kutueleza mlango wa tauba upo wazi, maadamu roho haijafika katika gharghar, kwamba tunatakiwa tutubie na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tumeyafanya na kuteleza. Na hakuna mwanadamu ambaye asikosea, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotuambia, mwanadamu ni mwenye kukosea, wanadamu wote, kullu bani adama khata, wanadamu wote ni wenye kukosea, lakini mbora wa mwenye kukosea ni yule ambaye anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubia na akaleta tauba na akarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwa yule ambaye anayerudi kwake na akataka msamaha wake, Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mtu huyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatueleza katika hadithi na akatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi kwa tauba ya mtu ya mja ambaye anatubia.
Kuliko yule mtu ambaye amepata kipando chake, ambaye amepoteza kipando chake kisha akakipata wakati yupo jangwani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi kuliko yule ambaye alipoteza kipando chake katika jangwa ikisha akakipata. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi kwa mja ambaye anarudi kwake yeye na akatubia. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawat, na wanataka wale ambao yattabi'una shahawat, wanafuata matamanio. Alyahud, nao ni mayahud, wanasara, na manasara, walyajus walmajus au zuna, wenye kufuata matamanio ni mayahudi hawa na manasara na almajus na azzuna, yani makufari na maasi, nao vile vile wanataka mufate matamanio. Antamilu, mpate kupondoka, mailan adhima, kupondoka kuliko kuwa kukubwa. Taadilu anil haqi, mtoke katika haki. Birtikabi ma hurrima alaikum, kwa kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishieni juu yenu. Fatakunu mithlahum, muwe mfano wao, kama maasi, muwe kama wale ambao walioasi wenye kufanya madhambi, au muwe kama wao makafiri, muwe kama wao makafiri. Al-Imamu Sawi anasema fatakunu mithlahum ay lianna almusiba idha ammat hanat, nasema kwamba msiba pindi unapoenea basi hudhalilisha, msiba unapoenea hudhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwakhafifishia. Yushila alaikum ahkama ash-shar'i, kuwasahilishia juu yenu hukumu za kisheria, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwahafifishia na kuwasahilishia ahkami za kisheria. Na hii ndiyo katika mwenendo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na akatwambia katika Qur'ani, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Katika tafsiri Sawi anatueleza chini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falam yaj'alaha thaqilatun au usratun kama kana fil umami sabiqa, kama ilivyokuwa katika umma zilizopita mambo yao yalikuwa mazito, lakini yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia katika dini kwamba kwa na uzito. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kwamba yassiru wala tuasiru, tufanyeni wepesisheni wala msifanye mambo kuwa ni mazito. Wala yushada ahadan, na wala mmoja wenu hafanyi mambo kuwa mazito illa ghalaba, isipokuwa yatamshinda mambo hayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwakhafifishia, yushila alaikum ahkama shar'i, kuwasahilishia hukumu za kisheria. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu kwa umbo lililokuwa dhaifu kabisa. La yasbiru anin nisai washahawat. Al-Imamu Suyuti anasema kwamba hawezi kusubiri kutokana na wanawake washahawati na matamanio. Mwanadamu hawezi kusubiri kutokana na kwa vile udhaifu wake hawezi kusubiri kutokana na wanawake na shahawati na matamanio, kama vile ambavyo aya ya nyuma iliyopita kwamba kwa wale ambao hawatokuwa na uwezo wa kuwaoa wanawake waliohifadhika na waliokuwa huru, basi wameruhusika kuwaoa wanawake ambao vijakazi, kwa sababu ya kuwa sharti zile hawaziwezi, kwa sababu mwanadamu ni dhaifu, hawezi kusubiri kutokana na wanawake wa shahawati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya imepokewa akhbar, anasema laula almar'a, lau isingelikuwa mwanamke basi la dakhala ar-rajulu aljanna, mwanamme angeliingia peponi. Kwa maana hiyo tunafahamu kwamba mitihani ya zama zetu ama mitihani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama Ametueleza, anatuambia kwamba umma zilizopita wameangamia kwa sababu ya wanawake na mali, na umma huu pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuhofia katika masail hayo hayo ya wanawake na mali. Na hii riwaya ambayo imepokea, lao isingelikuwa mwanamke basi wanaume wote wangeliingia peponi. Laula almar'atu la dakhala ar-rajulu aljanna, lao isingelikuwa mwanamke basi mwanamume angeliingia peponi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa khuliqal insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu kwa umbile ambalo lilikuwa dhaifu sana. La yasbiru ani nisa, hawezi kusubiri kutokana na wanawake, washahawati, na vile vile na matamanio. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kuhusu mtu yule ambaye anajizuia na hawa na shahawati. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye mwenye hofu, wa amma man khafa maqama rabbih, yule ambaye anahofia kisimamo mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala na akakataza nafsi yake na matamanio, basi pepo ndiyo mashukio yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nafsi zetu kuwa zimekataa matamanio na pepo ndiyo mashukio yetu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu kwa udhaifu kabisa, na umbile lake ni dhaifu, hasubiri, hawezi kusubiri kutokana na wanawake na shahwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na kuendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala, ikija nidaa kama hii, basi watu wanatakiwa wawe makini, wawe na tahadhari, kwa sababu nidaa inawahutubia walioamini. Nidaa inawahutubia walioamini. Kija nidaa kama hii, tunaweza kufahamu kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mara nyingi tunaambiwa kwamba ni Makkia, na ya ayuhan nas ni Madania. Kija ya ayuhan nas mara nyingi huwa ni aya ile imeshuka Madina, Makka. Ya ayuhan nas, ya ayuhalladhina amanu, mara nyingi huwa imeshuka Madina. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la ta'kulu amwalakum, msiliane mali zenu baina yenu, bilbatil, kwa batil, bilharami. Al-Imam Suyuti anatuambia bilharami, kwa haramu, fi shar'i kariba, katika sheria kama riba, walghasbi, na kupora, kwamba msiliane mali zenu, mali yenu baina yenu, bilbatil, kwa batili, bilharami, kwa haramu, fi shar'i kariba, kama kwa riba, walghasbi, na kupora. Na tunafahamu kwamba madhambi haya ni katika madhambi ambayo makubwa. Riba ni katika madhambi ambayo makubwa, katika akbarul kabair. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza kwamba amelaaniwa yule ambaye anakula riba, umuwakilahu wa shahidahu wa katibaihi. Wamelaaniwa hawa ambao mwenye kula riba, mwenye kuandika na mwenye kushuhudia. Na riba ni katika dhambi ambazo zilizokuwa kubwa. Walghasbi, na vile vile kupora, kudhulumu, kuchukua mali kwa nguvu ambayo si haki yako, ni katika mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kwamba tusiliane mali baina yetu kwa batil, kwa haramu, kama mfano wa riba, walghasbi, na kupokonya na kupora, aisarika, kwa kuiba, warashwa, na vile vile kula rushwa, wa ghairi dhalika min almuharramat, na mengineyo ambayo yamekatazwa. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlamini, la ta'kulu amwalakum bainakum, msiliane mali zenu baina yenu bilbatil, kwa batili, kwa haramu, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, Illa lakin, isipokuwa antakuna, iwe tijaratan, yani taqa, iwe hiyo biashara tijaratan, biashara an taradhin minkum, mmeridhiana miongoni mwenu au baina yenu, wa tibi nafsin falakum an taakuluha, nafsi iwe inafurahia namna nyinyi kula katika hiyo biashara. Lazima papatikane maridhiano baina ya wafanya biashara, ya mnunuaji na muuzaji, yapatikane maridhiano. Au ai Al-Imam Sawi anasema an taradhin minkum, wa amma idha lam takun an taradhin, ama ikiwa hamkuridhiana, bal kanat ghasban, bali ikawa ni kwa kupora, au ghishan, kwa kufanya ghushi, au khadi'atan, au kwa kufanya khadaa, falaysat halala, haitokuwa ni halali. Wa yushtaratu an takuna ala wajhi almurdi fi shar'i, na inashurutishwa iwe katika namna ya kuridhiana katika kisheria. Manake lazima sheria iruhusu hilo jambo. Mnaweza mkapanga mkaridhiana, lakini katika batil, mkaridhiana katika kula riba, na riba sheria haikuruhusu. Kwa maana hiyo hapo bado haijakaa sawa. Lazima sheria iruhusu nyinyi kuridhiana katika biashara yenu, lazima sheria iruhusu nyinyi kuridhiana katika ile biashara, na sio sheria kutokuruhusu. Mfano, mkaridhiana katika maasi, katika kula riba, katika kupora, katika kufanya khadaa, hapo haitokuwa ni halali, bali itakuwa biashara hiyo itakuwa ni haramu na haitokuwa safi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu, birtikabi ma yuaddi ila hilakiha, kwa kufanya yale ambayo yanapelekea katika kuangamiza nafsi zenu, ayan kana, vyovyote itakavyokuwa, fi dunya au al-akhirah bikarina, duniani au akhirah. Wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kudhulumu nafsi, kujiingiza katika maangamizo, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na al-Imam Sawi anatueleza na kutuambia, anasema ai bi an yazni wa huwa muhsin, na wewe ni kuzini na wewe katika hali ya kuwa wewe mwenye kujihifadhi, manake umeoa ama umeolewa, fayatarattaba alayhi rajm, itapelekea wewe kupigwa mawe. Bimaana usijiingize katika maangamizo kwa kufanya madhambi, usijiingize katika maangamizo ama usijiingize nafsi zako katika maangamizo kwa kufanya madhambi ikapelekea wewe kupata iqab. Au yaktula ahadan fayuktal, ama kumuua mtu na wewe ukauliwa. Au yaktula nafsahu ghamman wa asfan, ama kuiua nafsi yako ghamman, kwa mawazo, au asafan, kwa masikitiko. Yote hayo yamekatazwa. Wala taktulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu, msiziue nafsi zenu birtikabil maasi, kwa kufanya madhambi mkapata iqabu, na vile vile msiziue nafsi zenu kwa kujiingiza katika maangamizo mkajiua ama mkaua ili na nyinyi mkapata kuuliwa. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu awe nyinyi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu awe ni mpole, kwenu nyinyi awe ni mpole. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala awe kwenu nyinyi mpole. Fi man'ihi lakum min dhalika, katika kujizuia hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukatazeni. Waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hayo, ai ma nuhiya anhu, kwa yale ambayo yamekatazwa, udwanan, kwa uadui, tajawuzan lilhalal, wa dhulman, na kwa dhulma, fasawfa nuslihi nara, basi tutamuingiza, hakika tutamuingiza, nudkhiluhu naran, tutamuingiza yeye katika moto, yuhtaraku fiha, atateketezwa ndani yake. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, Na liwe kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jepesi, hayyinan, ni jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala hilo. Intajtanibu kabaira, na ikiwa na mkayaepuka yaliyokuwa makubwa, ma tunhauna anhu, yale ambayo mmekatazwa, wa hiya ma warada alaiha, na yale ambayo yamepokelewa waidin, makemeo, kalqatli, kama kuua, wazina, kama kufanya zina, wasarika, na kama kuzini. Wa an Ibn Abbas, na kutoka kwa Ibn Abbas anasema hiya ila 700 akrab, hayo madhambi yaliokuwa makubwa yenye makemeo yapo mpaka yanakaribia 700. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna, na mkaepuka madhambi yaliyokuwa makubwa, ma tunhauna anhu, yale ambayo mmekatazwa nayo ni kuua, kuzini na sarika, katika madhambi makubwa. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhu hibrul umma anatuambia kwamba madhambi yaliyokuwa makubwa yanaenda mpaka yakafika 700, madhambi yaliyokuwa makubwa. Nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutilieni ama tutakusameheni madhambi yenu. As-saghairu bitaat, yalokuwa madogo kwa taa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nukaffir ankum, na tutakusameheni as-sayiat, sayiatikum, madhambi makosa yenu, as-saghairi bitaat, ya madogo kwa taa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia na anatueleza katika kusamehewa madhambi na kufutiwa. Haya ni madhambi madogo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa khaliqi ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ati alhasana tamhuha, muogopeni Mwenyezi Mungu popote pale mlipo. Wa atbi' sayyi'ati alhasana, na ufuatishe baada ya ovu ufuatishe jema, tamhuha, hufuta jema, hufuta lile ovu. Wanukaffir ankum sayiatikum, na tutakusameheni tutakufutieni sayiatikum, makosa yenu. As-saghair bitaat, Al-Imam Suyuti anatuambia kwamba makosa madogo bitaati, kwa taa, yale makosa madogo huwa husamehewa kwa taa, na yale makubwa husamehewa kwa tauba. Madhambi makubwa husamehewa kwa tauba, na yana sharti, manake lazima ufanye azma ya kutoka katika yale madhambi ambayo uliokuwa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wazimie kutoka katika madhambi yaliyokuwa makubwa, ulete tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tauba iliyokuwa ya kweli, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale madhambi yaliyokuwa makubwa lazima yanahitaji tauba, na madhambi madogo hufutika kwa taa, madhambi madogo hufutika kwa taa. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni pahali palipokuwa patukufu. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni pahali patukufu. Wal janna, na sehemu hiyo huwa ni pepo. Al-Imamu Suyuti anatuambia kwamba sehemu hiyo ni pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuingiza pindi tutakapojiepusha na madhambi makubwa, na atatusamehe na kutufutia madhambi, na atatuingiza pahala patukufu, nayo ni pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema na anatuambia wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msitamani yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi, min jihati dunya, kutokana na jiha ya kidunia, au dini au ya dini, lialla yuaddi ila tahasudi watabaghud, ili isiende kupelekea kuhusudiana na kubughudhiana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusitamani, tusitamani. Na al-Imam Sawi anatueleza na kutuambia wala tatamannau, na wala msitamani. Sayati fil mufassir sababu nuzuliha, Anasema itaelezwa na mufassir sababu ya kushuka hii aya, wa huwa tamanna Ummu Salima kauniha min arrijali. Ummu Salima ametamani kuwa kama vile wanaume. Wadhalika lianna Allah faddala arrijala ala nnas, kwa sababu ya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha wanaume juu ya watu, biumuri minha, kwa mambo miongoni mwake, aljihad, kama jihadi, kupigana jihadi, waljum'a, na kuswali swala ya Ijumaa, wa ziyadatu fil mirath, na kupata ziada katika mirath, wa ghairi dhalika, na mengineyo hayo. Ummu Salima yeye ametamani kwamba laiti tungelikuwa kama wanaume tukapigana kama vile ambavyo wanavyopigana wao, na tukapata ujira kama vile ambavyo ujira wanavyopata wao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd min jihati dunya au ad-dini, na wala msitamani wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi yenu miongoni mwa baadhi katika dunia. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mali mtu fulani, basi na wewe ukatamani ile mali pengine kuondoka na isiwe nayo, hiyo itakuwa inapelekea katika uhasidi, itapelekea katika uhasidi. Lau kwamba utatamani yeye awe nayo na wewe, yeye abakie nayo na wewe upate, basi hilo ni jaiz, hilo linajuzu. Lakini kutamani kwamba yeye muondoke ile mali, basi hiyo hairuhusiki. Na yenye kuruhusika Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza na kutuambia kwamba la hasada illa fi ithnataini, hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Mtu ambaye amepewa mali ikisha ikawa ile mali anaitoa kwa ajili ya kheri, ile mali anaitoa kwa ajili ya kheri, pale basi yafaa kuona hasad kwamba ya Rabbi, na kuomba na mimi unijalie mali nitoe kama anavyotoa bwana fulani, nitoe kama anavyotoa bwana fulani. Lakini mara nyingi mali huwa ina mtihani. Unaweza ukamwona Allah subhanahu wa ta'ala amembariki mtu fulani mali, na wewe ukataka baada ya kupaa mali ukawa ukageuka, ukawa hutaki tena kutoa zile mali. Mali mara nyingi ina mtihani sana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mali zilizokuwa za kheri na tutoe kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, na mtu ambaye amepewa alhikma, amepewa elimu, na hiyo elimu anaitumia na kuisomesha usiku na mchana, basi mtu yule yafaa wewe kumuonea choyo kwamba namuomba naye Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, na mimi nijalie elimu kama ya bwana yule fulani, niweze kusomesha au niweze kuitoa ile elimu usiku na mchana na kuifundisha. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza katika masail haya kwamba hakuna kuhusudiana, na husda ni jambo ambalo baya sana. Husda ni jambo baya sana na ni janga ambalo la zamani, janga la zamani tangu watoto wa Sayyidina Adam alayhi salam walipohusidiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa maana husda ni jambo ambalo baya sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema lirijali nasibu, kwa wanaume wana thawabu, wana fungu lao, maana thawabu mimma iktasabu, kwa yale ambao wameyachuma, bisababi ma amilu min aljihadi, kwa sababu ya matendo ambayo wameyafanya katika jihadi, wa ghairihi, na mengineyo. Walinnisai nasibun, na vile vile wanawake wanafungu, mimma iktasabna, kwa mambo ambayo wameyachuma, min taati azwajihinna, kutokana na taa ya kuwatii waume zao, wa hifdhi furujihinna, na kuhifadhi tupu zao, na kuhifadhi tupu zao. Na aya hii anasema nazalat lamma qalat Ummu Salama, imeteremka hii aya pindi ambapo aliposema Ummu Salama, laitana kunna rijalan, laiti tungelikuwa wanaume, fajahadna, basi tungepigana jihadi, wa kana lana ajru rijali, na tungelikuwa tuna ujira wa wanaume, tungelikuwa na ujira wa wanaume. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza na kutuambia kwamba min taati azwajihinna, yani wanawake wana nasibu, wana thawabu katika kuwatii waume zao. Na Mtume anatueleza na kutuambia lau amarta ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningelimuamrisha mmoja wenu an yasjuda li ahadin, kumsujudia mtu, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimuamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lau ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu kusujudu, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Hii ni kuonyesha kwamba mwanamke ana fadhail kubwa sana katika kumtii mume, ana fadhail kubwa sana katika kumtii mume, na ni katika mambo ambayo ya kheri. Yeye amekosa huku, lakini huku amepata, huku amepata, na akifanya kwa kumtekelezea mume wake taa, kwa kumpikia, kumwandalia, kumweka katika hali nzuri, na akaweza kufanya taa, basi huko atapata fungu lake, atapata fungu lake kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, was'alullaha min fadli, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala min fadlihi, kutokana na fadhila zake. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala awe katika kila kitu ni mjuzi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala awe katika kila kitu ni mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala awe katika kila kitu ni mjuzi. Manake hii ni yenye kuendelea. Allah hakuwa katika kila kitu ni mjuzi, manake kufasiri hivyo itakuwa kwamba tayari amekuwa. Kana awe, inaendelea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi juu ya kila kitu. Inshallah leo tufikie hapa. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inshallah darasa inayokuja tutaendelea katika aya ambayo inasema walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani walakrabun walladhina aqadat aymanukum faatuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.